Angalau kidogo hata VX hapo nje zina park jamani. Lakini la zamani kanisani ukute VX utakuta mkweche tu, kwa sababu hakuna nini. Jamani, tumetoka mbali, tumetoka mbali. Ndio maana kiongozi mkubwa mkubwa kumkuta hapa. Kwa sababu gani? Na huyo kiongozi akija hawezi kwenda kuzungumza, jamani tuendeni kule, asemi. Na viongozi hapa mpo, hamsemi hata mnasali wapi. Kwa sababu gani? Ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Wakuu wa giza unawajua wewe? Waganga na waaguzi, wale wenye uwezo wa kuita Samueli, Samueli njoo, panda haraka sana, Sauli anakuita. Na anakuja. Jamani, nimeandika mimi au kitabu? Maana ningekuwa situmii neno, ningekuwa nasema natunga vya chuo kikuu. Niko vya chuo kikuu sasa. Nashukuru Mungu sijawahi kuja hapa na maneno. Nakujaga na neno tu. Mshitaki yote, lakini naposema siji na neno, mimi sijui mtaanzia wapi. Mkazane na mafaili ya kushtaki sawa, ila mimi niko na neno tu. Neno. Siliachi neno, siliachi neno, siliachi neno. Ndio. Kwa hiyo sasa nataka na nyie mkubali kuwa wapya, kwa sababu Mungu naye huja kila asubuhi na jambo jipya. Nakuuliza na wewe unakujaga na kipya? Kwani huna kipya kweli? Umewahi kumletea? Naona kidogo leo angalau hapo. Hebu utoe hicho wewe. Utoe. Unafahamu sio kwamba Mungu anavihitaji, anataka tu moyo wako ufanane na wa kwake. Basi sio kwamba ana njaa. Kwa sababu katika Zaburi ya 50 anasema kama ungekuwa ni swala la swala angeenda Mikumi akachukua. Kama ni ng'ombe angechukua zizi lolote. Vyote vyake, ila tu anataka kama yule mama anayenyonyesha mwanae, anasema hebu nipe na mimi ninyonye, aone kama alizaa mtoto mkarimu au mchoyo. Basi sio kwamba yule mama anahitaji kunyonya nyonyo yake mwenyewe, hapana. Anataka tu aone mwanae nimezaa mkarimu au mchoyo. Basi Mungu naye ni hivyo hivyo. Uko tayari kuja kwa upya kila asubuhi dada? Kwa sababu Mungu ni mpya kila siku kwako. Sasa tuna malango yasiyofungwa. Simama tumshukuru Mungu. Unataka niendelee? Inatosha hiyo bwana. Haufananishwi Kauka sasa hivi ukiwa roho na alikuwa peke yake na sura yake ilivyo, na alikuwa chuo kikuu, ikimaanisha yuko juu kuliko wote, anafahamu kuliko wengine. Na alichokuwa anatafuta huyu mpaka mafuta analindwa na nani? Mbona hajaja kunisujudia? Analingia nini? Kumbe ana nafsi ya kwanza ya Mungu. Wewe unaitaka uwe mtakatifu, uwe mtakatifu, ndio sharti. Uwe nani? Mtakatifu. Basi hamna sharti lingine, hakuna sharti. Ndio Mungu akamgeuza wingu mbele yangu nikalimeza. Sasa ninasubiri mwenda kuzimu ambaye anatembea na bastola kunipiga mimi, nione kama ni zaidi ya hiyo. Ndio nayemsubiri. Basi wananisubiri kila siku hapo, ndio nayemsubiri, wananisubiri kila siku. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, fadhila zako, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Asante kwa kuonekana kwa namna ambayo haijatokea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usifiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Ubarikiwe ni Bwana. Asante Baba, tunakubariki, tunakuinua Mungu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuinua kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote unayotutendea. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tunakushangilia ni Mungu wa ajabu kwa namna imekuwa. Amen. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa unatupa upya wa kila kitu. Sura yangu ni mpya, macho yangu, pua yangu ni mpya, kinywa changu ni kipya, meno yangu ni mapya, fizi, koo, ulimi ni mpya, kifua ni kipya, tumbo kubwa na dogo ni jipya, mikono na miguu, mgongo, kiuno ni kipya, moyo ni mpya, kwa kuwa umerejesha thamani yangu kutoka kwa waovu, kwa waganga, washirikina, wanga na walozi na wasoma dua mbaya wote, hiyo thamani yangu umeikusanya, ipo kwako, unampa takatifu anayefuatana na wewe. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa thamani yako umeichukua kutoka kwa mtu, umeichukua kutoka kwa wote, Kwa jinsi ilivyo. Tunakubariki Bwana, hakuna kama wewe. Oh, asante unaonekana. Tunakushangilia asubuhi ya leo. Ni wewe uliyetenda haya kwa neema yako. Yeah. Haya, tunainua majira sasa. Sasa nikikuona unalia, nitajua wewe sio mpya kabisa, nitajua wewe sio mpya. Nikiona unanungunika, nitajua wewe sio mpya. Hata kama unamlaumu kichwa wako kwamba hivi nilifanyaje kosa nikaolewa nyumba hii, nitajua wewe sio mpya. Yaani, umeshawahi kuona wale wanaosindikiza abiria wanaokuja na ndege? Siku hizi hawaruhusiwi hata kuingia mle ndani. Sasa mimi sijui kama ndio unataka hilo. Unataka kuwa msindikizaji au msafiri? Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii. Nakomboa ibada hii sasa hivi na ile thamani ambayo ni yako wewe.